Kwa kiwango bora ambacho baadhi ya wachezaji wa Simba walikionyesha kunako mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs wa hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ama michuano ya CAF, ilimpelekea aliyekuwa CEO wa zamani wa klabu hiyo kwa maana ya Senzo Mbatha Mazingisa kuweza kuzungumza masuala kadhaa ambayo kwa kiasi kikubwa pia naamini utakuwa umekwisha kufahamu. Lakini mshauri mkuu wa masuala ya uongozi wa klabu ya Young Africans Senzo Mbatha Mazingisa amesifia viwango vya wachezaji wa Simba Aishi Salum Manula, Clatous Chama walichoonyesha kwenye mechi ligi ya mabingwa Afrika. Senzo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwapongeza wachezaji hao mara baada ya yao pia iliyoishia hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Na waheshimu sana wachezaji wote niliofanya nao kazi, ukiwaangalia kupitia mechi za CAF, Manula, Kapombe kwa maana Shomari, Chama, Luis Miquissone, Edward Manyama, Wanamungo na wao Pascal Seji wamefanya vizuri na wanahitaji hatua kubwa zaidi. Kauli yake iliungwa mkono na baadhi ya wachangiaji katika ukurasa wake mara baada ya kuonyesha kukubali kile kilichofanywa na wachezaji wa timu pinzani. Senzo kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba aliyefanya kazi na wachezaji hao, huku pia akiwa sehemu ya mafanikio katika klabu hiyo na kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa, ligi kuu pamoja na kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akiwa na Young Africans sasa amekuwa mshauri wa uongozi wa klabu hiyo inayopambana kujiimarisha kuwania kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Na hii ni moja pia kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, vikielezwa kuwa moja kati ya taswira kubwa ambayo pia imeweza kulitazama jambo hili kwa sura ya tofauti, lakini kubwa zaidi pia ikiangaliwa. Natamani kuweza kunukuu kile ambacho alikiandika Senzo, na kwa kiasi kikubwa kama nitakutana nacho basi huenda nikakiweka katika nukuu zangu na mwisho wa siku pia ukakipata hapa. Ameandika hivi: na waheshimu sana wachezaji niliofanya nao kazi, Manula, Kapombe, Chama, Luis Miquissone, Manyama wa Namungo na Wawa wameonyesha uwezo mkubwa sana mashindano ya CAF, wanastahili kucheza klabu kubwa zaidi. Senzo Mbatha Mazingisa akiwa ameandika hayo kwenye kurasa wake, na ndivyo ambavyo tafasiri ya moja kwa moja nilivyoitazama na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi. Lakini pia unaweza ukawa unasema ukweli kuhusu kutokuwadai chochote Simba. Simba wamecheza michezo 12, wameshinda michezo 7 na kupoteza michezo mitatu, sare miwili, magoli ya kufunga ni 17 na kufungwa ni 9, clean sheet 8. Wamecheza mchezo dhidi ya Plateau United, walishinda goli 1-0 wakiwa ugenini. Simba dhidi ya Plateau hapa nyumbani ikawa 0-0. FC Platinum dhidi ya Simba, FC Platinum wakashinda goli 1-0 wakiwa ugenini. Simba dhidi ya FC Platinum, Simba akashinda 4-0 hapa nyumbani. AS Vita Club dhidi ya Simba, Simba akashinda goli 1-0. Simba dhidi ya Al Ahly, Simba akashinda goli 1-0 hapa nyumbani. El Merreikh dhidi ya Simba 0-0. Simba dhidi ya El Merreikh 3-0. Simba dhidi ya AS Vita, Simba akashinda 4-1. Al Ahly dhidi ya Simba, Al Ahly akashinda goli 1-0. Lakini Kaizer Chiefs akashinda goli 4-0 dhidi ya Simba. Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, Simba akashinda goli 3-0. Kwa hiyo utaona rekodi hiyo ambayo nimekujuza mpaka safari yao inafikia mwisho kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Utakubaliana nami kwamba waliweza kuonesha kwa kiasi kikubwa pia kwenye hatua ya robo finali walipofika, mapambano makubwa ambayo wameweza kuyaonesha na kuyafanya kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaandika moja kwa moja hapa, lakini pia binafsi unaweza ukanitembelea kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova. Andika tu Kevin Nova, unganisha Kevin Nova tunaunganisha, alafu baada ya hapo tunapatana pale kupeana taarifa update mbalimbali za hapa na pale.